Baba yangu na mama yangu naitwa Flora Angelo Mtegoa. Jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Stephen Charles Kanumba. Huyu hapa mnayemuona hapa ni kijana wangu, kwa kweli ni mshabiki wa Kanumba, ni mshabiki wangu, ni mshabiki wa Watanzania. Katokea Marekani, kaja hapa Tanzania, kaja kujumuika na watoto yatima, kula nao chakula, kucheza nao, kuchangia kile kidogo Mungu alichomjalia waweze kuchangia na watoto yatima. Naomba watu wote tuwe na moyo hivi wa kukumbuka nyumbani na kukumbuka hawa watoto yatima. Wamesema kwamba unapozaa lazima ulee. Kwa hiyo sasa naye kazaa, amerudi kulea. Asanteni sana, karibu mwanangu.
Watoto wataingia kwenye mawazo, wenzako watavaavaa, wanajumuika na wazazi, sasa itakuwa sio vizuri kuwaacha. Nikaona bora nishuke nikuje kujumuika nao. Kwa hiyo mpango nilikuwa nao tokea zamani sana. Yeah.
Sawa, labda kwa mtu ambaye pia haelewi, ni kitu gani na kitu gani ambacho umeleta kwa watoto hawa?
Hao watoto mimi nimeleta kwanza support kwanza kubwa. Lengo kubwa ni kusema kwamba hata wazazi wao ambao wanawasimamia hapa hawataweza, changamoto ni kubwa sana za kimaisha. Kwa hiyo inabidi kuwe watu wengi sana. Kwa hiyo nimekuja kama vile kipaza sauti, nichukue sauti zao mimi nipeleke kimataifa ili wengine wasimame wakuje. Ndio kilichonitoa zaidi kule kuona kwamba na nitaanzia nyumbani. Nitaanzia nyumbani, nimechagua nyumbani, huku ndo kwetu. Kabla sijaenda kwenye nchi za watu, kwanza nilete kwanza wadhamini na wasamaria mwema wakuje kuona Afrika ni nini.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kama kipaza sauti cha watoto ili tusaidiane. Ni kazi ngumu sana.
Okay. Sawa, swali langu ni kwamba umeleta nini na nini? Ni mchele ya nini?
Tumeleta nani mchele hapa, majuisi, sabuni ya kupaka, nini hizi hapa na mabiskuiti hizi nani. Hizi ni nini kwanza hizi?
Wembe.
Nimesaidiwa hivi viwembe hivi za kunyoa nani manywele labda. Kwa hiyo vitu ni vingi na hiki sio kituo cha kwanza ambacho tutasimama, vituo ni vingi na tunaendelea na safari. Ya ni vingi sana ambavyo na vingine ni siri kubwa sana ambao baadaye tutaleta, kama vile tuna wadada hapa. Mambo ya kina dada nitaacha wakina mama ongelee hiyo kiundani zaidi sana. Sio vizuri mimi kuizungumzia.
Okay. Sawa. Utuambie kuhusiana na ukaribu wako wewe na Mama Kanumba, lakini pia tumemuona Johari hapa, labda ukaribu wako ukoje mpaka mkawa mko connect dot hivi na leo pia mmekuja kwenye kituo hiki cha watoto yatima?
Nimetambulishwa Mama Kanumba pamoja na Binti Kigoma. Binti Kigoma rafiki yangu sana, tulijuana tokea Kigoma kule tukafahamiana. Akaambia kwamba Mama Kanumba anakuaga hapa na hali yake kama sio nzuri vile. Kwa hiyo visi unataka kusaidia, basi mkiambatana naye itakuwa rahisi sana kufikia walio na uhitaji, maana unajua hali ilivyo tena, watu wanajitokeza tokeza kwa maslahi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaona Mama Kanumba atanielekeza sehemu sahihi na nimefika kweli.
Okay.
Amenifikisha.
Okay. Nataka kujua umeishi Marekani kwa muda gani? Kwa sababu hata tukiangalia rafuzi yako, nitaka kuuliza swali ambalo nikuuliza, asili yako ni wapi?
Ndio.
Lakini ukatuambia kwamba ni Mtanzania. Umeishi Marekani kwa muda gani?
Marekani nimeishi kwa miaka 15 sasa hivi, lakini mimi mzao wa Kongo, nimezaliwa Kongo, nikakulia Mwanza. Nikulia sana Tanzania, hata Kongo kwenyewe napasikia tu. Lakini nimefurahi, nimefika, yani nitapafika pia. Kwa hiyo mimi Mkongo, lakini na uraia wa Kimarekani.
Sawa, ni nini? Sawa, kwa nini sio siku zote? Kwa nini ni mwaka huu 2022 tunaingia 2023? Labda kuna kipi ambacho labda kimekusukuma au kimekuia wewe kufanya hichi ambacho umekifanya?
Ni utu uzima, nimekomaa, nimesikia kwamba nimekomaa, yani utu uzima unakuwa, naweza kuelewa kwamba kuna watu ambao wanatuhitaji.
Okay.
Yani nilikuwa kama mtoto mtoto vile, nilikuwa sielewi chochote kile. Yeah.
Sawa, la mwisho ila hapa, umezungumzia kuhusiana na ukaribu wako na Mama Kanumba, na tukiachana kile ambacho pia umekizungumza, je, unajishughulisha na nini? We ni msanii ama ni unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya filamu, nafanya action movie Marekani. Yeah, ni mwana filamu na pia nina biashara yangu personal, biashara ya nani ya dhahabu, nafanya biashara ya dhahabu, vitu kama hivyo. Ila nataka sana nijiweke kwenye nani kusaidia mayatima.
Okay.
Kwa maana hizi movie hizi tunafanya fanya ni kuponda muda, yani tunaelimisha ndio, lakini inabidi sasa tuwe mfano pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna wasanii wengine wa Tanzania ambao pia umeshirikiana nao kwenye baadhi ya filamu ambazo pia umeshazifanya?
Bado lakini liko kwenye mpango. Lakini wanafanya vitu tofauti. Mimi nafanya action movie au wanafanya fanya hii nani, yani Yaani hivi viwango vile vinatofautiana. Sasa itakuwa ni kigeni sana kwangu kwanza lazima nisome kwanza ratiba zao zinakuaje na hizi program zao za kuigiza kwanza.
Okay.
Lakini ziko kwenye mpango.
Hem, tuambie kuhusiana na filamu za Tanzania, Marekani, watu wanazifuatilia?
Wanazifuatilia sana, wanazifuatilia sana. Nilikuwa namwambia mama hapa kwamba unajua nabii ana heshima kwao. Kanumba yule kijana alifanya vitu vikuu sana na watu wanamuenzi. Nyuma yangu kuna watu wanakuja, watakuja tu mtawaona.
Okay.
Yes, na zinathaminika sana kule. Tunaangalia sana Nigerian movie, Tanzanian movie. Yeah, afu iliyumba hapa katikati hapo wakati Kayumba ametoweka nini tukakosa mwelekeo, yani tukaona kwamba hakuna hata ile nani ile hamu ya kuangalia filamu ikawa kama imeshuka, lakini kidogo tukikosa kuangalia, tukikosa kusupport wanani tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, chochote labda kwa Watanzania?
Watanzania kusema kwamba ni nchi ambayo ina upendo na uwekezaji ni mwingi sana. Kwa hiyo nimeona tu yani umoja ni mwingi sana, nimependa sana, nimethamini sana. Kongo mimi sijafika, nimeanzia hapa, nimependa. Kwa hiyo Watanzania waendelee kudumisha amani kama jinsi ilivyo. Ndio hivyo tu, sina mengi ya kusema kwa Watanzania.
Okay, tunashukuru sana.
Asante.